Niko nao hapa tukiweza kuzungumza kuhusu swala la kubanduliwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua ambaye mswada huo uliweza kupitishwa kwenye bunge la taifa na sasa mswada huo unaelekea katika bunge la seneti ili tuone kama kwamba kama itaweza kupita ama pia itaweza kukataliwa pale na maseneta katika bunge hilo. Lakini moja kwa moja niweze kuzungumza na baadhi ya wakazi waweze kutueleza hisia zenu ni zipi kuhusu kubanduliwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua, ukianza na jina lako.
Mimi ni Manyanya. Mimi sioni haja ya kupandua Rigathi Gachagua kwa sababu yeye ni Mkenya, kama ako na makosa, na mimi sijaona makosa yake, kwa sababu kama ni makosa, mtu mwenye ako na makosa ni mkubwa wake, kwa sababu yani bosi hata angeweza kuwa na makosa na mdogo wake akuwe na makosa. Hiyo mimi sioni, hiyo ni kisingizio. Yeah.
Shukran sana. Niweze kuzungumza na mama hapa, tueleze maoni yako ni yapi kuhusu kubanduliwa kwa Gachagua. Unaunga mkono, unapinga? Ujumbe wako kwa seneti ni upi?
Mimi napinga juu kwa maana napinga juu wawezi kuwekelea ati Gachagua ako na makosa. Anaweza kukuwa na makosa aje? Na wote wako na makosa, wakitoka wanatoka wote, na wasituambie wanatoa Gachagua, hiyo tutakubali, hiyo tunakataa juu wote ni waizi. Kama ni wote watoke, na kama ni kukaa hapo wote wafanye kazi pamoja. Juu Mount Kenya ndilifanya Samoei Ruto akakaa kwa hiyo kiti. Wafanye kazi wote na wafanyie raia vile inatakikana kazi, wasitusumbue akili, wasitusumbue sisi akili.
Sasa jina lako ni lipi?
Jina yangu ni Mary Apio.
Asante sana mzee wangu, karibu hapa. Tueleze maoni yako ni yapi kuhusu mswada huu?
Kwanza kwa majina yangu mimi naitwa Daudi Bosire. Mimi ni mkaaji wa Nakuru West. Juu ya kubanduliwa kwa Rigathi Gachagua, hiyo si haki, kwa sababu wale wabunge niliona walikuwa wanamsingizia mambo mengi, mpaka kuna maneno nilikuwa nasikia ati alikuwa anatusi mama. Sasa kitu kama hiyo, sasa hiyo ni kitu ambao unaweza bandua deputy president surely?
Ni uongo.
Kama ni kubanduliwa, wabanduliwa wote na William Ruto, kwa sababu William Ruto ndio tunajua amefanya mambo mabaya, ndiye anataka kuuza kila kitu hapa Kenya.
Haya, sasa hayo ni maoni ya huyu mkazi hapa. Niweze songa kidogo tuweze kuzungumza na mwingine hapa. Kaka, jina lako na maoni yako ni yapi?
Oh, asante kabisa. Jina langu naitwa Mr. Evans Nyando. Mimi ndo kiongozi la bunge la wananchi hapa Nakuru hapa Suburb. Kwanza kabisa tumeamuka na maombolezi, tumepoteza former MCA wa hapa Suburb anaitwa Bwana Gidengi Kamau. Tunatia familia yao nguvu. Nikianza kuongea mambo ya impeachment of Rigathi Gachagua, mimi kama kiongozi la bunge la wananchi nasema ya kwamba hakuna vile tunaweza acha dereva na kondakta anabaki. Hawa watu wawili walifanya makosa. Since tangu wachaguliwe wamaliza 2 years, hakuna kitu wamefanyia Wakenya. Ni kitu yoyote ambayo amefanyia Wakenya ni corruption tu na kuuza vitu zetu. Tuko na mambo mingi sisi kama Wakenya zenye tunafaa tufanyiwe, sio impeachment. Impeachment of Rigathi Gachagua is not the solution of Kenyans. Our solutions ni kwamba tuangalie vile tunaweza weka mkakati watu wetu wasikufe hospitalini. Saa hizi mambo ya NHIF iko, vitu vingi sana iko. Sasa mimi kama kiongozi hapa Nakuru nakataa hayo maneno, na hii kitu ikienda kwa Senate, please senators, tomorrow Kenya iko kwa mkononi mwenu, na mukituuza mubaki huko kwa Senate Assembly na muende muishi na William Samoei Ruto Sugoi. Thank you.
Sasa hayo ni maoni ya baadhi ya wakazi hapa. Mtu wa mwisho hapa niweze kuzungumza naye, pengine unaunga mkono, unapinga, na pengine ujumbe wako kwa seneti ni upi?
Okay, mi kwa jina naitwa Jojo huko na mi napinga kubanduliwa kwa Gachagua kwa sababu Gachagua is a duly elected deputy president of the Republic of Kenya. Gachagua alichaguliwa na 7.2 million Kenyans. Na hii mambo ya Ruto ya kuweka Kenya kuwa kama ni hata sasa Kenya imekuwa mbaya kuliko hata Haiti kwa sababu William Ruto mahali anapeleka Kenya sio mzuri. Na mimi nataka niwaambie senators ni wale watu wenye wamekomaa, kwa sababu bunge imekuwa slaughterhouse. Tunawaomba mtendee Gachagua haki, kwa sababu hizi allegations zote hakuna. Hata mimi sio lawyer, mimi hata sijasoma vile watu wamesoma, lakini ukiangalia hii mambo yote yenye Ruto anafanyia Gachagua, Ruto akumbuka ya kwamba Gachagua ndio alifanya akachaguliwa. Na Ruto akumbuka ya kwanza 2027 hata shikana na baba fanye nini? Baba tunamheshimu, lakini adui yetu ni William Ruto. Na William Ruto ikifika 2027 tunampeleka nyumbani. Hii
Pengine ni mambo yapi ambayo yanakukera katika serikali hii?
kwanza ile mambo yenye sasa inanikera sasa zaidi ni hii mambo ya Gachagua. Kwa sababu badala hii government wakae pamoja na wafanyie Wakenya kazi, wameanza kuleta tension katika Kenya. Alafu ya pili ni hii mambo ya Adani. Adani tunaambia baba, toka kwa Ruto, kwa sababu Ruto atakukosanisha na nini wa Kenya. Mahali umeingia kwa uizi wa kora yote, toka kwa Ruto, utuachie Ruto tunyorose 2027.
Asante sana. Hayo ni maoni ya baadhi ya wakazi katika eneo hili la Nakuru Magharibi, wakiweza kusema kwamba pengine maoni yao tu kuhusu kubanduliwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua, mswada ambao utakuwa ukirejea pale bunge la Seneti siku ya Alhamisi juma hili, na tutaendelea kujuza watazamaji wetu zaidi kuhusu maoni ya wakazi wa Nakuru hapo baadaye. Kwako Yeri.
Shukran sana Ken Gashuhi huyo akipokea hisia za wakazi wa Nakuru kuhusiana na hoja hiyo ya kumbandua mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua ambayo itakuwa inafika kuanza kujadiliwa.